Leo, guys, welcome. This is the So yes, I'm excited, of course. For the past three matches, Arsenal imechapa Man U 3-1, 3-2, and 3-1.
Yes.
So today is the fourth time, ladies and gentlemen, of course, you know Arsenal, how we do it, of course. We're going to gun them down, gun them down, Russia roulette, pam, pam, pam. Yeah.
Shit.
Sijui nani aliambia upcoming artists, there are three things that upcoming artists do that is very useless. One, sijui nani aliwaambia lazima wakuje waki.
You know who it is.
And you know what it is? We don't know you. You're an upcoming artist. Let me speak to you as a big brother. Number one, don't come and ask us, you know who it is. You're an upcoming. We don't know who you is. Kuja perform toka nje. Number two, tumengojea kutoka saa ngapi? Tumengojea kutoka saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Alafu unasikia artist anapanda stage. Guys, are you ready? Tumekuwa hapa 5 hours. What have you been doing for 5 hours?
So we been ready.
Ati we've been ready. Wewe ndio kupata hapo utanipatia pesa yangu. Mbavu hii. Ha. Let me now behave myself. Hapana, napenda hii kiti ikiwa hivi. Kaa hivi. We Liverpool, tororo kinyahau. I have a very useless director. Mtu anasupport aje Liverpool, a whole grown up. Kuliko hata usupport mama fua. Na nina best yangu by the way, sahi ako na drama. Nina best yangu unajua Mama Fua sahi ka 3 months sasa.
Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Anafua zote.
Mambo haya si mageni jijini. Ladies and gentlemen, let's get straight into the trending stories of the week. But before that, ladies and gentlemen, tonight we are hosting one of the biggest artists all the way from Bongoland, ladies and gentlemen. Chino Nido, of course, is going to be on the show. Wapi kelele yake? Yes. Na manzee, Watanzania wanajua ushowbiz, wanajua ustar. Manzee amekaa na dancers kutoka Nigeria, kutoka Ghana, kutoka Bongo. Manzee, kuna dancer amekuja naye nikafikiri, mkiona tu nyinyi mtajua, lakini msicheke sana. Kuna msee amekuja nikafikiria manzee, unajua mpaka amekuja mpaka na mwala wa Tanzania. Unaget?
Ah!
Amekuja na Likobe.
Na anakuanga amesuka hivi.
Sijui kama ndio huyo, maybe kuna crush on him. Me, I don't know how did you.
Hey!
So I'm just saying, I'm just saying.
Hey!
So yeah. Guys, let's get into it. Let's get into it. Now I thought his story haikuwa tuifanye. Linet, nike wewe. Haya. Yes, this is my friend. I didn't want to talk about it. Haya, now my very good friend who was hosted, we hosted him sometimes back on the show, was arrested yesterday and was taken to the DCI for questioning.
Yes.
Of course, he has been charged with wanasema nini? False, yes, sijui false obtainance of money. Aliuzia mtu Range Rover, alafu alipeleka Range Rover nusu. Aliambia apeleke Range Rover ilikuwa 16 million ama ni ngapi pale, siwezi soma vizuri, mmenitolea hii screen. Kuna hii screen yenye mimi usomeanga hapa, mmenitolea. So Khalif Kairo, my brother, alikuwa it was 6M. No, 6M is the balance. 6 ilikuwa 26 million.
26
So instead Khalif Kairo akapeleka kila kitu. Alafu akatoa, alipeleka gari 3 quarter ya worth 20 million.
ya gari.
So alikuwa amwambia apeleke Range Rover moja plus na toolbox. Toolbox ni Nissan Note. So hajapeleka Nissan Note. So Khalif Kairo,
Ndio cable director.
yes, he's a guest of the state today. Oh my goodness. Oh my. So my brother, yeah, hii ni Nairobi. Nairobi lazima mtu, it is Kanairo, si ndio? Kanairo mas Kanairo, si ndio? Lazima ufanye kitu ndio ikutoke. Sasa unajua
Speak it out, my brother.
Speaking of my brother, I'm telling you, God damn it. God damn, God damn, God damn. Na nikumbusha wale mademu wa CU wenye wako wanajua kizungu ama walikuwa wanajua kizungu. Sijui mbona mademu walikuwa wale mademu walikuwa wanakujanga weekend challenge. Alafu wakiimba wanaimba kama ma Twitter. Unakumbuka? Praise the Lord.
I just wanted to lift up your hands in the air and just worship God's. What is God's, by the way? You know, for the longest time nilishindwa ama huyu Mungu mimi ninaomba ni Mungu tofauti kwa sababu hao wanaita Mungu God.
Ni kizungu ilikuwa hata kwanza swali mimi hao wazee vile tuli grow walienda wapi?
Ati kizungu gani? Wale walikuwa wanajifanya hapo. Yaani mi huwa tunajiuliza wenye waligrow hawa wasichana wa Catholic wenye walikuwa na dancing hapo katikati.
Hapo mbele.
Sijui walienda wapi. Number 2, mimi miaka yangu yote tangu nijue kukuwa mgonjwa. Mimi hawa wasichana wa KMTC, hawa warembo. Unawaonanga wakienda KMTC classes, unakutana nao pale Kenyatta ni warembo. God has blessed them in every dangerous area. Then ukifika hospitali ukiwa mgonjwa, hauoni hawa wasichana.
Unapata wagani?
Unapata mama. Ewe, inua mguu, toa suruali, toa suruali, toa.
Inua kaivi.
Sasa ni nini? Huyu ni shangazi. Wewe unaona Kimberly na Vivian wakienda class, lakini ukiwa mgonjwa unakutana na Waitherero. Na Imelda. Oh my God. Story number 2, ladies and gentlemen. Oh my God, oh my God. Now, these are stories that can only happen kwa akina.